Salama.
Salama kaka.
Uko salimi?
Niko salama.
Umetoka wapi?
Mimi nimetokea Mwanza, mshabiki wa Mwanza.
Mwanza.
Nimekuja kushabikia Simba timu yangu.
Bwana niambie, mbona leo timu yako imeweka mpira kwa pani na imeng'oa?
Tumeweka mpira kwa pani kwa sababu hakuna timu ambayo inaweza kuweka mpira kwa pani bila sababu.
Sababu ni nini?
Sababu ya kwanza, jana tumekuja kufanya homework kama sheria ya mchezo duniani. Kuja kufanya homework saa 1 tunazuiliwa kuingia kufanya homework. Sisi tungefanyaje? Pale katikati ya uwanja walikuwa wameweka nini?
Kwani si kuna kanuni?
Kanuni, tulifuata kanuni. Baada ya Yanga kumaliza kufanya homework na sisi tuingie tufanye homework. Wakawa wametuzuia. Hichi kitendo ambacho kinatakiwa kulaniwa duniani.
Lakini kanuni za mtu akikuzuia wewe mgeni kufanya mazoezi, si kuna adhabu zake?
Sisi hatutaki adhabu. Cha kwanza tunafuata kanuni za mpira. Tumetekeleza kanuni za mpira. Baada ya kutekeleza kanuni za mpira wakatuzuia. Tumekaa hapa mpaka saa 3 kuanzia saa 1.
Bodi ya ligi inasema nyinyi hamkutoa taarifa. Bodi ya ligi inasema Simba haikutoa taarifa ya kwamba itakuja kufanya mazoezi.
Hayo ni maneno ya washabiki, sio bodi. Kwa sababu lazima ifanye homework kama sheria za mchezo duniani, sio Tanzania, duniani. Timu mgeni lazima afanye homework kwenye uwanja ambao yeye ni mgeni.
Lakini Yanga wanasema mmechungulia.
Hatujachungulia, hayo ni mawazo yao, kwa sababu walijua tunakwenda kulipiza kisasi. Tulikuwa tunawapiga hizi. Sasa wakaona hapa lazima tukimbie.
Sasa safari ya Mwanza inarudi,
Yaani mpaka sasa hivi tunapata machungu tu. Sasa hivi tunatarajia kurudi Mwanza. Tunapata machungu kwa sababu kilichotuleta Dar es Salaam hatukufanikiwa.
itakuwaje sasa?
Ni kwamba sheria ya FIFA ndio itakayoamua sasa. Kwa sababu kitendo alichotuonyesha Yanga si cha kiungwana kidunia, kwa sababu tuongelee Tanzania. Kwa sababu huu mpira unatazamwa na nchi nyingi. Sawa, hiki ni kitendo ambacho kimetokea, yani Afrika hakijawahi kutokea. Kwa sababu timu mgeni lazima kafanye homework. Sawa, sasa wao wanazuia pale katikati, walikuwa wameweka kitu gani uwanjani?
Bwana njoo, wewe ni Yanga. Ndio. Umemsikia mwenzako hapa anavotamba na analia kwamba wewe umemfanyia kitu ambacho sio sawa.
Hapana, mimi nahisi ni woga wao, sababu kama ni mechi wao sheria zipo, si ndio hivyo? TFF asubuhi wametoa tangazo kwamba Simba mechi lazima ichezwe, lakini saa 9 wanakuja kutolea nani ya taarifa ambayo hatukutegemea kwamba mechi imeahirishwa na kanuni zipo. Yanga ilibidi kama kweli wamezuiwa kunania kufanya nanilia mazoezi ya mwisho ambao ni saa 24 kabla ya mchezo. Sheria zipo, tungeadhibiwa kwa nani hiyo, lakini mechi kutohudhuria mazoezi haiathiri nanilia mchezo.
Wewe kakukimbia.
Amekimbia. Na hiyo ni doubt, kwa sababu ni doubt tu, wamehofia kupigwa nanilia tena mara 5 mfululizo. Na viongozi wa Simba wanajificha kwenye uchochoro huu. Hiyo ni wameogopa tu kadhia ya nanilia ya kufunga mara 5 mfululizo.
Bwana unamsikia mtani
Kaka huyu yani ni mapenzi yake. Haongelei mpira, anaongelea mapenzi. Unajua kuna mtu anayeongelea mapenzi ya timu yake. Mimi naongelea mpira, sheria za mpira. Sawa. Kama umeshawahi kuangalia mechi zote za Ulaya, hujawahi kuona hichi kitu, mgeni anaenda kufanya homework, anazuiliwa mlangoni kwamba mara kuna mbuzi. Tayari wameshaingiza imani za kishirikina kwenye mechi za mpira. Halafu mwezi mtukufu wa Ramadhani, hususa timu zetu hizi mbili, hususa wachezaji kwa wamiliki wa timu, asilimia wote ni Waislamu, tayari wanaingiza shiriki, sawa, kwenye mambo imani za kishirikina kwenye mambo ya mpira.